Mambo vipi mtazamaji wa Mum Update? Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis tarehe 7 Machi mwaka 2019. Ikiwa nyuso za familia na wanatasnia ya habari zikiwa bado zina majonzi kabisa baada ya kumpoteza muhasisi na mkurugenzi wa vipindi vya Clouds Media Group, na kwa namwongelea Bwana Ruge Mutahaba ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2019 na kuzikwa tarehe 4 Machi mwaka 2019. Hakika ni majonzi makubwa, ni siku tatu tu zimepita baada ya kumpumzisha Ruge, na leo tarehe 7 tumempoteza kichwa kingine muhimu kwenye tasnia ya habari, na mwongelea mtangazaji mkongwe wa kipindi cha Jahazi Bwana Ephraim Kibonde ambaye amefariki alfajiri ya leo mkoani Mwanza baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa presha uliomwanza muda mchache tu baada ya maziko. Hakika ni majonzi makubwa kabisa, ni siku tatu tu zimepita baada ya kumpumzisha Ruge. Leo tarehe 7 tumempoteza kichwa kingine muhimu kwenye tasnia ya habari, na mwongelea mtangazaji mkongwe wa kipindi cha Jahazi Bwana Ephraim Kibonde ambaye amefariki alfajiri ya leo mkoani Mwanza baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa presha uliomwanza muda mchache baada ya maziko ya bosi wake Ruge Mutahaba yaliyofanyika mkoani Bukoba. Hali ilibadilika mpaka kupelekea Kibonde kuhamishiwa mkoani Mwanza kwa ajili ya matibabu. Juhudi za madaktari ziligonga mwamba na leo asubuhi hatimaye Kibonde ikafariki dunia. Na kukumbusha tu, Bwana Ephraim Kibonde mwaka jana alimpoteza mke wake kipenzi ambaye alizikwa katika makaburi ya Kinondoni. Mpaka sasa ameacha watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Junior, wa pili anaitwa Hilda na watatu anaitwa Ilaria. Pole sana kwa watoto wa Ephraim Kibonde, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wanatasnia ya habari wote kwa ujumla kwa kipindi hiki kigumu cha mapito. Hili ni pigo la tano kwa Clouds Media Group ambayo mpaka sasa naweza kuhesabu, mpaka sasa Clouds Media Group imeshapitia mapito matano makubwa ambayo yameweza kuwaumiza sana. Pigo la kwanza ilikuwa ni kuunguliwa kwa studio za Clouds FM zilizokuwepo katika jengo la kitega uchumi Posta jijini Dar es Salaam, ambapo vifaa mbalimbali viliteketea kwa moto, lakini haikuishia hapo. Tarehe 21 Novemba mwaka 2017, ambapo zilikuwa zimebaki siku 4 tu kuweza kufikia tamasha lao kubwa la Fiesta ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka, ambalo lilikuwa likitembelea mikoa mbalimbali na kupatia fursa nyingi sana vijana kuweza kufanya biashara mbalimbali kupitia matamasha hayo. Lakini wasanii pia wamekuwa wakinufaika kupitia matamasha hayo, wengine walijenga, wengine walifanya vitu vikubwa sana kupitia tamasha hilo la Fiesta. Lakini ilipofikia mwaka 2017 tarehe 21, jengo la Clouds Media Group lililoko Mikocheni jijini Dar es Salaam liliungua moto upande wa studio za TV, ambapo moto huo uliteketeza baadhi ya vifaa vya studio, lakini hakuna mtu yeyote ambaye alipata madhara kupitia moto huo. Pigo la tatu kwa familia ya Clouds Media Group lilitokea tarehe 24 Novemba mwaka 2018, ambapo ilitakiwa tamasha la Fiesta lifanyike siku hiyo, lakini wakatangaza rasmi kuwa halitofanyika mpaka watakapotoa taarifa. Lakini uzuri ni kwamba baadaye taarifa ilikuja na kutangazwa rasmi kuwa tamasha hilo litafanyika tena tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Ni miezi miwili tu imepita kutoka pigo la tatu kwenda pigo la nne, ambapo Clouds Media ilimpoteza mtu muhimu sana ambaye ni muhasisi na mkurugenzi wa uzalishaji vipindi vya Clouds, Bwana Ruge Mutahaba, ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 na kuzikwa tarehe 4 Machi 2019. Ni siku tisa tu zimepita ambazo Clouds Media imempoteza mtangazaji mkongwe maarufu nchini wa kipindi cha Jahazi Bwana Ephraim Kibonde ambaye amefariki tarehe 7 Machi 2019. Hakika hili ni pigo jingine kubwa kwa Clouds Media Group.
Mungu aendelee kuwapa nguvu na moyo wa ujasiri katika kipindi hiki kigumu kwa familia ya Ephraim Kibonde, watoto wake pamoja na watu wake wote wa karibu, lakini pia kwa wafanyakazi wenzie na bosi Joseph Kusaga ambaye kwa sasa anapita katika kipindi kigumu sana. Natumaini hamna mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu chake, lakini mwisho wa siku kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.